E bwana, uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Simba Mpya TV, chaneli inayokuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV. Aya bwana, siku hii ya leo tupo hapa kukupa updates za kimichezo pamoja na burudani mbalimbali ambazo tupo nazo katika meza yetu ya siku ya leo, na hii tunakwenda moja kwa moja kuangazia vilabu vya Tanzania, Simba Sports Club, da Young Africans Namungo, Kagera Sugar, Tabora United, Mbeya City, lakini pia na vilabu vingine ambavyo vinashiriki katika ligi ya NBC Premier League. Moja kwa moja kwanza tukaanze na kikosi cha Simba Sports Club ambacho kipo katika nchi ya Misri kikijiandaa na msimu unaokuja wa 2025-26 huku kikiendelea kufanya sajili zake mbalimbali kuhakikisha kinakwenda kufanya vizuri katika michuano inayokuja iwe ya kimataifa lakini pia na ya kitaifa ama ya ndani ya nchi. E bwana, klabu ya Simba tayari imekwisha kuweka orodha ya wachezaji ambao bado hawajaweza kusajiliwa, lakini bado wapo ambao bado hawajaweza kutambulishwa, lakini tayari wamekwisha kusajiliwa na klabu ya Simba. Wa kwanza akiwa ni Neo Maema kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia ambaye ni nahodha wa timu ya taifa ya Afrika ya Kusini Bafana Bafana, lakini pia mchezaji mwingine ni Khadim Diawi kutoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman ambaye ana kiwango cha hali ya juu, lakini pia kuna Pascal Msindo kutoka katika klabu ya Azam FC ya nchini Tanzania, lakini pia kuna wachezaji wengi ambao tayari wamekwisha kuwekwa katika rada ya Simba Sport Club kuelekea msimu unaokuja. Kwa taarifa zilizopo kutoka Simba Sports Club ni kwamba wachezaji wengi wapo tayari wameshasaini mikataba yao, lakini wengi wanazitumikia timu zao za taifa katika michuano hii ya CHAN ili kuipisha michuano ya CHAN iweze kumalizika na wataweza kuwekwa wazi kuwa ni wachezaji gani hao ambao wapo katika kikosi cha Simba, kwa sababu tunajua ligi itaanza mwezi wa 9, na ndio maana Simba inaendelea kufanya sajili zake taratibu ikiwa tayari imekwisha kutambulisha wachezaji watano katika dirisha hili kubwa la usajili, lakini pia kuna wachezaji wengi ambao bado hawajaweza kusajiliwa. Lakini kwa taarifa ambayo tupo nayo siku hii ya leo, e bwana, moja kwa moja tukaelekee huko nchini Misri ambapo klabu ya Simba Sports Club imeweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Modern Sports Club ambayo inashiriki ligi ya huko Egypt. Mchezo huo ambao ulikuwa ni mchezo mzuri na mchezo wa Fadlu Davids kuweza kuwapima wachezaji wake kiwango walichokuwa nacho, lakini pia kuhakikisha wachezaji wake wanakuwa fit, wanarecover vizuri kuelekea msimu unaokuja wa 2025-26. E bwana, katika mchezo huo kila mchezaji aliweza kupata nafasi na klabu ya Simba iliweza kuibuka na ushindi wa bao 4-2 huku BAJABER akiweza kutupia bao moja na ambalo ni bao lake la kwanza tangu ameweza kujiunga na klabu ya Simba, lakini ni bao lake la kwanza katika maandalizi ya kuelekea msimu unaokuja wa 2025-26, bao ambalo lilifungwa dakika ya 24 na Mohamed BAJABER, lakini baadaye akaja Jonathan Sowah akapata bao la penati katika dakika ya 38 ambapo Sowah naye tayari amekwisha kupata bao lake la kwanza akiwa na uzi wa mnyama Simba Sports Club. Lakini haya yote ni majaribio kuelekea msimu unaokuja wa 2025-26, na kipindi cha kwanza kiliweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuongoza goli 2-0 dhidi ya Modern Sports Club ya huko nchini Misri. Lakini kuelekea kwa kipindi cha pili Simba Sports Club iliweza kufungwa bao la kwanza na klabu ya Modern ambalo goli hilo liliweza kufungwa na Mohamed Abdulrazak ambaye aliweza kupachika bao lake katika dakika ya 56 baada ya Simba kuja kupata bao lake la tatu kutoka kwa Mohamed BAJABER tena katika dakika ya 68, ambapo pia timu ya Modern Sports Club ilikuja kupata bao lake la pili na baadaye kuja kumaliziwa na mchezaji Kante ambaye aliweza kufunga bao la nne kwa klabu ya Simba Sports Club na klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 4-2 katika mchezo huo wa kirafiki ambao ulikuwa ukiweza kumwonyesha ni kitu gani Fadlu Davids aweze kukirekebisha katika klabu ya Simba Sports Club, lakini pia aweze kukifanya kuelekea msimu unaokuja wa 2025-26. Hii yote ni maandalizi ya kuelekea msimu unaokuja kwa kikosi cha Simba, na bado ina michezo mingi ya kirafiki ambayo itaweza kuchezwa, huku wakiwa tayari wamekwisha kuweka ratiba nzima ya michezo ambayo wataicheza huko nchini Misri. Tusubirie kujua ni timu gani zitaendelea kucheza na klabu ya Simba katika michezo ya kirafiki ya kujiandaa na msimu unaokuja wa 2025-26. Endelea kuwa nasi Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Endelea kusubscribe lakini pia na kutoa maoni yako na uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV.